Tunafahamu kwamba mtu anapokuwa anapitisha maamuzi wakati ameghadhibika anaweza kusababisha mambo mengi sana ya haramu, kama vile kuua. Mtu anaweza kumuua mwenzake, akaua nafsi, bali akaiua nafsi yake kwa sababu ya ghadhab. Anaweza kupiga watu, akafanya uadui mwingi, au akazungumza maneno machafu kama vile qadhf, kuwatuhumu watu, au kutukana, akawatukana watu, au akayazungumza maneno machafu, au akatoa viapo, nadhiri, talaka, mambo mengi yakapita kwa sababu ya ghadhab. Kwa hiyo haitakiwi mtu kupitisha maamuzi kwa sababu ya ghadhab au wakati wa ghadhab. La taghdab. Na ndipo watu wengi wanapokuwa wanakosea, mtu anapoghadhibika utamwona anazungumza tu, anasema tu, anamaliza maneno yote mpaka mwisho. Haitakiwi kufanya hivyo. Au ataka kutoa adhabu kumwadhibu mtoto wake, amekasirika kweli kweli, ndio anapitisha ghadhabu. Hutaweka kitu katika kiwango chake. Zuia ghadhabu yako, utakupitisha maamuzi, utapitisha baada ya ghadhabu kutulia. Sawa sawa. Kuna watu wameumbwa wana maumbile ya hasira na ghadhabu, na mwenyewe anajijua kabisa, mimi bwana nikikasirika naweza kufanya lolote hapa, au mimi nina hasira sana. Mtu anajijua hivyo, lakini hapa afanyi ilaji yoyote katika tabia yake, kwa sababu si tabia nzuri. Nani kakwambia kwamba kughadhibika ni tabia nzuri? Ni katika tabia mbaya mtu anazoumbwa nazo, alioumbwa nayo, kwa sababu ghadhabu inatokana na sheitani, ndiye anayekuchochea pale. Sasa usije ukaona kwamba ni ujasiri ndio tabia nzuri. Si katika tabia nzuri. Kughadhibika mpaka macho yakawa mekundu, ukawa tu kama povu, utakufanya hivi. Katika ilaji yake ni kukithirisha kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah huwa al-muwaffiqul hadi ila siratil mustaqim. Kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hilmu, akupe hikma na busara. Sawa, hikma na busara katika mambo yako, katika maamuzi yako, na upole. Kadhalika mulazamatu dhikri llahi azza wa jalla, kulazimiana kumdhukuru Allah azza wa jalla, kama vile kusoma Qur'ani na tasbihi na tahlil, ili moyo wako upate kutulizana. Ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub. Kadhalika miongoni mwa sababu za kupunguza na kuondosha ghadhab ni at-ta'awudhu minash shaitani rajim, kuomba hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukinge na shaitani rajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake siku moja kuna watu wawili walikuwa wakitukanana, mmoja wao akaghadhibika sana mpaka mishipa yake ya shingo ikasimama na uso wake ukavimba, akawa amebadilika rangi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajid, mimi najua neno ambalo lau angelisema huyu basi yangemuondokea yale ambayo anayahisi yeye. Fantalaqa ilayhi ar-rajulu fa akhbarahu biqawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja akaenda kwake akamuelezea yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqal ta'awadh billahi minash shaitan, taka hifadhi kwa Allah akukinge na shaitani. Tayib, kwa hiyo miongoni mwa sababu za kujiondoshea ghadhabu ni hilo. Watu wana ghadhabu kwa wake zao, wana ghadhabu kwa watoto wao, wana ghadhabu na wenzao katika shughuli, wanafunzi wenzao au mwalimu kwa mwanafunzi wake. Ala kulli hal, ghadhabu ambazo hazina faida yoyote zaidi ya intikamu ya nafsi yake tu. Kadhalika mtu anapokuwa ameghadhibika atakikana aondoke mahali hapo akae mahali pengine, abadilishe mkao. Ni katika moja ya dawa. Kama alikuwa amesimama basi akae, na kama alikuwa amekaa basi atafute mahali ajilaze. Idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akighadhibika mmoja wenu kama na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama basi na akae. Fa in dhahaba anhu alghadab, ikiondoka hiyo ghadhab kwake basi itakuwa ni khairi, wa illa falyattaji, na kama bado haijaondoka alale, alale ubavu. Umesimama, kaa chini.
Mwingine akwambia msalie mtume bwana, kaa chini. Kaa chini. Basi wewe kaa chini. Bado ghadhabu zipo, utatemeka, lala, ghadhabu zitaondoka. Kadhalika mambo mengineyo ni miongoni mwa mambo ya msingi kabisa, albu'd an asbabi alghadab, kujiweka mbali na zile sababu za ghadhab. Wewe wajua una hasira, alafu anza kutaniana na watu, utaka kumtania huyu, ukitaniwa wewe wajua, mara umetoa kisu utaka kupigana, la, sio sawa. Kwa hiyo jiweke mbali na sababu za ghadhab.